Haya mtazamaji, tunaendelea katika episode ya 51. Karibu sana, tuendelee mbele. Tamthilia hii inaitwa My Desire. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii kote, natumia Michael Lukindo Mr Informer. Nenda kwenye Instagram, nenda kwenye TikTok, nenda kwenye mtandao wa X. Kote huko utanipata kwa jina lile lile Michael Lukindo, ama hata kwenye Facebook pia. Kwa hivyo karibu mtazamaji, tuweze kuwa marafiki. Unaweza kunifollow pia katika mitandao ya kijamii kwa jinsi hiyo, unatafuta tu Michael Lukindo utanipata. Katika YouTube channel pia basi huwa nawakilisha kwa kuweka tamthilia mbalimbali ambazo zina mvuto, na vile vile naweza kusema kwamba tamthilia hizi zimekuwa zikipendwa, wengi wamekuwa wakizifuatilia kutoka kila kona ya dunia. Tuna asilimia zaidi ya 70 ya Watanzania ambao wanafuatilia mambo mengi kadha wa kadha kupitia channel yetu hapa. Na tumeweza kufanikiwa katika kipindi cha mwaka jana kutimiza kufikisha subscribers 100,000, na tayari tunayo tuzo. Ukienda katika sehemu ya community post, mtazamaji, utaona tumeweza kuposti tuzo yetu ambayo tumepongezwa nayo na YouTube. Hii yote basi inaonyesha wazi kwamba mtazamaji, tunafanya kazi nzuri na vile vile pia nyinyi ambao ndio mashabiki mmeweza kutupokea vizuri vile inavyostahili. Basi nikukaribishe nawe, ikiwa hujawahi kusubscribe katika channel yetu hapa, hebu fanya hivyo leo. Kama wewe ni mgeni, umekuwa ndio unaanza kunifuatilia, mimi ni Michael Lukindo Mr Informer, na mara zote huwa kazi yangu ni kukupenyezea tu movie kali kali, ambazo basi zina story ndani yake tam tam, na huwa sijali ama ni movie mpya ama ni ya zamani, nikikutana na story kali lazima nitawafikishia watu wangu. Umeona mambo hayo? Haya, karibu sana, tuendelee kwenye episode ya 51 mtazamaji.
我这个人也怕啰里啰嗦的，
Unajua kusema ukweli, yani mimi sitarajii kwamba eti utalala hapa siku nzima.
决定要做你的女朋友。
Lakini hata hivyo nataka nikwambie nimeshaamua kwamba mimi nitakuwa tu demu wako.
哎，你这什么态度啊？我做你的女朋友是给你面子哎！我告诉你，我有很多人追嘞，你起来，不信问他们。
你到底知不知道我们家阿美多少人追啊？
而且我们家大大喜欢她很
Sasa vijana hao walikuja kumtetea pia ndugu yao.
漂亮，
Sema unajua kusema ukweli, yani huyu dada yetu Mei huyu, yani ni kisu kweli kweli.
算你狠，
Watu kibao wanamzimikia.
你好。
Sasa vijana wakiwa wanamsifia wanakosea kidogo. Mei anawamind. Hiyo sifa hiyo mbona umepindisha? Huko unaambiwa Shankai ni anacheka.
听到没啊？
Umesikia hizo sifa eh?
听到没啊？
Wewe mjinga, umesikia hizo sifa eh? Huyu ndo kumchangamsha kijana.
多人追女孩
Ambia mimi hata sihitaji demu.
喂，以后你们谁都不可以追我哦，谁追我就踹谁，听到没？
Nyewe wapuuzi. Yaani katikati yenu nyinyi hakuna hata mmoja ambaye mimi ananivutia. Sasa kaenda eti kuwakataa afu anakuja tena huko. Si unaona eh? Hakuna hata mmoja kati ya wale ambaye ananiweza mimi.
女孩子
Sawa, pamoja na yote hayo, lakini mimi sina interest na mwanamke yoyote. Kwa hiyo unachotaka ni kulala tu.
所以你现在是拒绝我了？
Kwa hiyo unanikataa. Angalia sasa anavyomwangalia. Angalia alivyokunja huo mgongo na jinsi anavyomwangalia.
真的好可爱，
Akamwambia unajua wewe ni mzuri sana.
天更可爱。
Na kusema ukweli, yani siwezi kukufananisha na wanawake niliowaona. Na naomba nikwambie kwamba hata sikupendi wala univutii. Unajuaga hawa Flower 4 wanakuaga na majibu ya mkato tu, ni hapo hapo unaambiwa ukweli wako, halafu utajua mwenyewe. Kwa kweli kwa jibu ambalo binti amepewa, basi ilibidi tu achomoke maskini. Mwenyewe amekaa kwenye kioo usiku kucha akijaribu kujitengeneza vizuri pale, lakini hakufua dafu. Sasa washikaji wakawa wamemind. Oya, mbona unamchukulia poa sister yetu ese?
你还不赶快去追她？
Haya, nendeni mumtafute haraka.
你喜欢她吗？
Ina maana ni ukweli umpendi kabisa au? Sasa unaweza kuona hao ni machalio ya chuga. Machalio wa chuga. Ndio sasa wamemsindikiza Mei. Huyo Mei ni chalia ara. Ni demu wa ara. Shai kusikiaga mademu wa chuga. Ndio yeye sasa. Mwambia wewe naye amka bwana. Shankai sasa naye ameenda kusisitiza. Yaani wanamsumbua kweli. Kijana wa watu akilala kidogo wanaenda kumwamsha. Mwambia vipi na wewe vipi unataka kuwa girlfriend wangu pia? Kama ni wewe nitakubali.
你在说？
Sababu wewe kidogo una adabu.
不担心。
Hebu acha kusema ujinga wako bwana. Wewe unamhurumia Mei. Yeye atakuwa poa tu. Sasa Mei alimpenda kijana kwa sababu tu ya ule mziki aliopiga. Mwambia lakini Mei yuko vizuri. Amecheka Shankai.
现在心情怎么？
Hebu niambie saizi unajisikiaje?
Sasa unataka nijisikeje? Mimi niko tu sawa.
啊，你
Lakini mtoto wa kike kaja kabisa kukuambia kwamba amekuzimia. Yaani Shankai haamini.
慕他的勇气哦。
Aisee, nimemkubali sana, anajiamini yule dada.
你起来了啦，你
Hebu bwana inuka sasa, amka, umelala sana eti.
那真的很晚了耶。
Unajua saa hizi muda umeenda sana.
煮，那我去煮饭喽。
Mimi nataka niangalie kitu nipike sasa.
阿美，哦，阿美，
几点了？
现在几点了？9点多了吧？9点多了。
那你们还不赶快上学？
Sasa wanafokewa wote, haya, fanyeni haraka muende shule.
呀！
Pumbavu wewe, wewe umekaa pale umesimama tu, hamna kitu unachofanya. Piga teke, piga teke, pigwa kofi. Pumbavu nyie.
快走！
Ondoka, upuuzi tu hapa. Dadeki, huyo leo angekubali huyu demu. Bado hujaondoka? Angekipata pata.
还看！
Potea.
赶快去啊！
Wewe mpuuzi, nitakupasua wewe. Yaani unapewa maneno tu wewe mpaka mwenyewe unakubali. Imagine kukataliwa tu kule, hasira yote hiyo. Na kaka yake huwa anamwambia mara kwa mara, ai dada wewe bwana umekuwa na hasira nyingi sana. Maana yake hata kikaga na kaka yake ndio hivyo hivyo.
什么？
Sasa unaweza ukaona mambo ndio haya.
算了不起啊？
Wewe naye unashangaa nini? Sasa hapo anagombana na mchanga. Lakini wakati akiwa na hasira design hiyo, Lei alikuwa kwa mbali anamuona.
很长，又穿的白，
Muangalie. Yaani mweupe tu, sijui ukoje.
吓死人！
Muda wote uko tu hapo, hujawahi kutembea. Yaani uko huko tu. Hasa hapo anaongea na mchanga.
身
Una aibu wewe.
也不讲话，
Hebu angalia mdomo wako. Tena usiongee. Sasa unajua ukiwa na stress sana, wakati mwingine wanasema kwamba ni rahisi kujua mtu mwenye stress kisaikolojia.
飘我，
Mara nyingi huwa wanakuwa na majibu marefu, lakini vile vile pia wanakuwa pia kama wakikuandikia basi message itakuwa ni gazeti. Hawezi kuandika kitu kwa ufupi, atataka sana kujieleza, anataka sana kuelezea, akitaka aeleweke zaidi.
不然
Kwa hiyo ana prove zaidi kwa kutaka kujitetea sana.
或者闹
Sasa ile hasira ikamfanya Lei kwenda mpaka pale. Anamtazama binti akiwa amesha mind sana. Sasa binti naye tayari anaona aibu. Unajua alishakataliwa. Aliambiwa kabisa mimi sikupendi wala univutii. Chukua vitu vyake, anataka kusepa. Hebu angalia jinsi ulivyo mzuri. Nani mzuri?
做成别人女朋友，
Kwa hiyo umeamua ukatae hata sifa ninazokupa. Kwamba ni nini sasa kinakupa hasira namna hiyo?
自己，
Yaani wewe ulivyonidharau wakati tuko wote pale afu unanichukulia poa.
我有说我瞧不起你吗？
你就
Nani alisema kwamba nimekudharau? Wakati kila kitu ulichofanya kilikuwa kinajidhihirisha waziwazi kabisa. Akasepa zake. Sasa anaona jamaa hatamfuati. Anarudi. Anaona vitu vimekataa, anarudi.
如果你有喜欢，
Haya, kwa nini umenikataa? Hebu niambie, yaani kweli mtu kama mimi unikataa, yaani una maana gani?
还不选择我，那不
Una maana gani nakuuliza? Kwa hiyo wewe unanidharau mimi?
你的样子，
Kusema ukweli wewe ni mzuri sana.
不准再说我可爱，我 可爱又不爱我，
Hebu acha uongo wako wewe. Usema mimi ni mzuri, kama mimi ningekuwa mzuri wewe ungekuwa unipendi mimi.
花泽类，
Au unanichukuliaje wewe Lei?
那你也不爱我。
Lakini kusema ukweli wewe unipendi mimi. Sasa utataka vipi mimi kuwa girlfriend wangu wewe?
吃，到花莲哦。
Hauoni kama imekaa tofauti sana?
谁说我不爱你啊？
Nani alisema kwamba mimi sikupendi?
爱我的理由，
三个，
Kuna sababu tatu. Sababu tatu? Haya, basi sikiliza.
你说我长得很，
Kwanza umeniambia mimi ni mzuri.
你没有女朋友，
Alafu wewe ni uko single.
你手很漂亮，
Alafu una mikono mizuri. Kitendo cha kuambiwa aseme sababu tatu kwa nini amempenda, alielezea sababu za ajabu
那怎么样？
你真的喜欢，
sana. Kwa hiyo hayo uliyoyasema wewe hujui kuwa sio upendo huo, hayo sio mapenzi.
爱必
Lazima wewe utakuwa unaelewa mapenzi tofauti na ninavyoelewa mimi. Ai, basi Mei akajisikia vibaya sana. Haraka sana akataka kuvaa viatu vyake ili asepe, Lakini nguvu zinamuisha, inabidi achuchumae chini.
你再仔细看我的手，
Hebu tizame mkono wangu kwa karibu.
你命很好哎，
Halafu wewe una maisha yenye bahati.
这里，
Angalia tena hapa.
好多茧哦。
Mbona kama una makovu makovu?
所以你现在知道我的手并不漂亮啊。
Mikono yangu mimi si laini kama unavyofikiria.
小时候我非常喜欢小提琴的声音。
Basi wakati alipoanza kuzungumza naye, mtoto alikaa kimya akimsikiliza. Akamwambia, naijua kwamba wewe unatamani kuelewa vitu vingi kunihusu mimi, lakini ukweli ni kwamba mikono yangu mimi na vitu vyote ulivyovielezea si kama ulivyovielezea. Mikono yangu iko hivi kwa sababu mimi nimekuwa nikijifunza sana kupiga muziki. Na unaona sugu sugu katika vidole huku ni kwa sababu ya kushika nyuzi za vyombo kama gita na vitu vingine. Sema basi ukiwa unafanya hivyo mara kwa mara ndio huwa inatengeneza hali fulani ya sugusugu katika mikono.
那我曾经想
Kwa hivyo basi mimi sijawahi kufikiria kamwe kukata tamaa. Binti akasikiliza ile.
越了解
Kumwambia ukweli ni kwamba licha ya kuwa unaniona basi mimi napenda vile kulala na nini, yako baadhi ya mambo katika maisha yangu nayo yana umuhimu wake.
越来越，
Unanielewa? Si kusema kwamba nimeacha kila kitu. Lakini pia mimi pia nishawahi kupenda. Yaani sio kwamba eti mimi sijawahi kupenda. Nimewahi kupenda. Nimewahi kupenda na nimewahi kuumizwa. Kwa hiyo unanielewa, sijui ninachokwambia. Mei alimsikiliza muda wote huo. Kumwambia kwa hiyo wewe na mimi tunafanana. Wewe ni kama mimi. Mimi napenda sana violin. Wewe unatafuta jinsi ya kuwa na furaha. Sema mimi sijakuelewa bado. Binti hajamuelewa bado. Yeye akitaka kueleweka hapo ni inabidi akubali tu.
小提琴，
Nasema hata sielewi unachosema. Yaani unamaanisha sasa yani kwamba mimi nakuaje violin au unamaanisha violin au unamuongelea Shankai?
但是
Akasema ndio, naye muongelea hapa zaidi ni Shankai. Sasa mimi anaambiwa akisikia vile anasikia live bila chenga kwamba kijana ana mtu wake ambaye yeye anapendekeza zaidi huyo kuliko huyu mwingine. Sasa Mei akasimama pale wakati anamsikiliza, akamwambia unajua nimeshagundua wewe unampenda Shankai.
对不对？
Je, niko sahihi? Sasa binti imagine ameweza kujua kwamba basi jamaa huyu anamzimikia Shankai. Kwa hivyo basi ndio maana kumbe umeamua kuwa rafiki yake kwa sababu unampenda.
你发现越了解杉菜，你会离不开他。所以，
Lakini sidhani kwa jinsi unavyojiweka karibu naye kama utaweza kukaa mbali na yeye. Ila haya mwaya, usikilize moyo wako.
因为你爱上杉菜了，对不对啊？
Kwa hiyo umenikataa mimi kwa sababu wewe tayari umeshampenda Shankai, si ndio unavyomaanisha hivyo? Kijana anaulizwa maswali mengi lakini hayajibu. Miongoni mwa sehemu ambazo ni challenging sana kwenda kufanya movie au sinema ni sehemu za ufukweni kama baharini vile. Unaona hiyo kelele ya maji, director ameshindwa kuizuia, inatuumiza sisi masikio kwa sababu ya jinsi ambavyo ameshindwa kuidhibiti. Tunaisikia sauti ya wanaoongea, lakini ile sauti ile ya maji kule yote hiyo haikufanyiwa mastering vizuri. Kelele yote inakimbia huko. Haya basi, wakaendelea kuongea.
对啊。
Binti akamwambia namuona kama Shankai ndio mtu anaweza akakufariji wewe.
你爱杉菜对不对？
Kama basi ikiwa unampenda Shankai niambie, si unampenda Shankai? Sasa anataka kijana aseme.
一点都不干
Hebu sema basi na wewe, kwani mbona hutaki kuongea? Si niambie tu unampenda Shankai? Anamuuliza mara mbili mbili. Kijana baada ya kuulizwa mara kadhaa, naona sasa ile kidogo ikaanza kumuingia akilini taratibu. Nasema kama hakuna jibu, majibu yako yatakuwa kule kwenye maji. Umenisikia? Au inawezekana majibu yako yako hapo kwenye moyo wako. Sasa huyo mtoto mwenyewe ni machepele. Alipoona jamaa hata haeleweki, kazubaazubaa, yuko tu kimya. Unajuaga huyu Lei naye huyu ai anaboa sana. Yaani amenyamaza. Unajua kwenye jamii kuna watu wa sampuli hiyo. Nachokipenda katika lile kundi la Flower 4, kila kijana unayemwona katika kundi ana tabia tabia zake. Huyu waga anapenda kukaa peke yake peke yake. Ni mtu ambaye anapenda zaidi kuwa mwenyewe mwenyewe. Umeona hata hiyo tabia hata sasa bado unaiona. Na atajitenga mwenyewe, akae peke yake, aspendi muda wake, anaweza kukaa hata kama ni usiku huko baharini, yuko tu mwenyewe. Sasa sijui leo anataka kujiua, naona anaelekea kule kwenye maji, sijui anataka kwenda wapi. Kaka, huko hakuna njia kaka. Umeona hiyo? Haya, huku na huku basi mtazamaji, Unaweza kuona alikuwa ni kama anatafakari kitu fulani, bado hajawa na majibu ya kila kitu ambacho anakitafuta kwenye maisha yake. Tangu wakati alipoachana na mpenzi wake ambaye anaitwa Jing, alipoondoka kule Spain, jamaa amekuwa bado hana majibu ya moja kwa moja, anataka nini ama basi ni nini kitafuata baada ya hapo. Bado amerudi tena kwenye cycle ile ile ya maisha, akiendelea kuzungumza na binti Shankai. Unaona mtazamaji, wakati huo basi yote akiendelea na kukaribisha kwa mara nyingine tena, tuendelee baada ya break hii fupi. Wakati basi tunatoka kule kumuona kijana wetu akiwa hana majibu. Sasa tunakuja mpaka mjengoni, tunamkuta Uncle Luni. Uncle Luni yuko na ile pete ambayo basi mara ya mwisho Yesa aliweza kumuonesha kijana, I mean, alimuonesha Dao Mingsi kwamba bana, hii pete wakati wa ajali ilipotokea, hii pete nilikukuta nayo. Sasa mara ya mwisho baada ya kumwambia vile, kijana alionyesha hana interest nayo. Lakini leo akiwa ameishika basi uncle akiwa ameishika pete ile anatokea pale, anatokea Dao Mingsi. Kamwambia uncle, nimeileta hii ni special kabisa ya mwaka 95.
感觉好幸
Ukiipata hii utajisikia vizuri sana.
找叶莎来也让她幸福一下。
Nafikiri ingekuwa vizuri tungeweza kupata time tukanywa na Yesa pia akaweza kuenjoy hii moment.
是为我们两个开的。
Na hii wine hii ni kwa ajili ya sisi wote.
如果他来了，
Najua kama angekuwa hapa na sisi saizi hii wine ingekuwa imeshaisha.
帅哥，好好
Yaani yeye ni mtu anayependa sana wine. Ukimwambia anywe wine itaisha haraka.
说吧。
Haya, ongea, unataka kusemaje?
我恢复记忆。
Akamwambia mimi nimeshakumbuka kila kitu.
恢复记忆，
Yaani kwamba kumbukumbu zake zote zimerudi.
我从医院醒过来呢，
Siku nilipoamka pale hospitali, sasa anaanza kufunguka.
我觉得我好像睡了一个很长的一觉，
Anasema nilijisikia kama vile nimelala muda mrefu sana,
突然所有的一切
lakini ghafla basi nikaanza kuona kila kitu kinaanza kuwa tofauti.
没发生的一样，
Inaonekana ni kana kwamba yaliyotokea ilikuwa kama jana tu.
全部想起来，
Nashangazwa kuona sasa nakumbuka kila kitu. Huyu mgosi naye ana vituko huyu. Baada tu ya kusikia kakumbuka akataka kupaliwa na wine.
包括我爱
Anasema nimekumbuka kila kitu na hata pia mpenzi wangu Shankai nimemkumbuka. Kumbe kijana bana ameshakumbuka kila kitu. Haya, basi akasema sasa hivi sasa naelewa vizuri kila kitu, ya kwamba kumbe ninayempenda ni
我爱的是杉菜，
会一下是爱叶莎，
Shankai. Lakini huwezi kuwa na Shankai, inabidi uwe sasa. Kidogo alipokuwa anaongea anko akatia neno pale.
我也只想拥有一种，不管是杉菜的、叶莎的，
Anasema ninachotamani mimi, natamani kama labda pengine basi nisingekumbuka kuhusu Shankai au Yesa, lakini sasa najikuta na wakumbuka wote. Sijui kwa nini nimeletwa katika hali kama hii. Sasa mimi nitafanyaje maamuzi?
我也想要努力的找
Anasema sasa natamani ningeweza kufanya maamuzi. Anasema afanyeje? Yaani kwamba sasa unakuta yuko katikati, ajui afanyeje.
自己的感觉。
Anasema ukweli ni kwamba jinsi ambavyo Yesa ameni kuwa na mimi karibu, amenilinda, ameniangalia, amenisaidia, hivi nawezaje tu kumwacha kirahisi rahisi? Hebu niambie, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Akasema sasa wewe fanya tu unachosema, fanya vyovyote tu unavyojisikia anko, itakuwaje sasa? Mwambie kwa hiyo wewe hutaki kumuona kwamba basi Yesa anakuja kupata furaha yake ya maisha. Anko anatikisa kichwa anasema wewe ndo ambaye basi utafanya hiyo furaha yake iwepo au isiwepo. Anko anamtupia mpira. Umeona mambo hayo?
你知道，
Anasema hebu nikuulize, hivi unajua
他为了成全你跟三，
ni kiasi gani yeye amejitoa kwa ajili yako ili kusudi aweze kukusaidia wewe, lakini vile vile pia aweze kumpa furaha huyo Shankai.
做了多大的？
Hebu angalie, unaona hii pete hii hapa? Hii pete alisafiri nao kutokea kule Spain.
偷走了，
Yaani pamoja na kwamba hii pete yako iliibiwa, amepambana kwelikweli mpaka kuhakikisha hii pete inapatikana tena.
把这个戒指，
Yote ni katika kuhakikisha kwamba anaitunza hii pete awe nayo,
他明明
lakini anakupenda, yaani ameiweka kwa ajili yako wewe. Sasa wewe tena unataka tena mara urudiane sijui na Shankai, yaani unanichanganya kabisa anko, sikuelewi kabisa, sikuelewi. Yaani unanifanya mimi mpaka mimi mwenyewe akili yangu najisikia kama nimechanganyikiwa.
Yaani unamfanya mtoto wangu anakosa raha kabisa. Ni kwa sababu hakuambii tu. Leo basi mgosi akamalizia oh, tate nane pale. Unaanza kumuona basi hapo alikaa ni kama vile anataka kulia, lakini ndivyo alivyo sura yake, si kusema kama anataka kulia. Kumwambia sasa anko, unamaanisha nini? Akaanza pale kujikaza, anasema yani kama ungejua Oshie,
也许半年，
sio miezi mitatu, imekuwa nusu mwaka.
他
Alikuwa yuko tayari kuacha kila kitu chake, biashara ameiacha kule, ameongozana na wewe, vitu vyake vyote ameviacha. Lakini basi pamoja na hayo, alipojua kwamba wewe unampenda Shankai na ndo alikuwa mtu wako, akaamua tena pale pia amtafute Shankai, wakae wazungumze, ili kusudi aweze kuwaacha nyie muendelee na mapenzi yenu kwa amani. Kijana anasikiliza tu pale, anko anatema cheche, anasema laiti kama ungejua amefanya yote hayo kwa ajili yako wewe. Da bwana yeye jamaa leo kapewa ukweli mchungu kweli kweli. Na hivyo anko tena ameshaonja wine. Yaani pale ndo vinatoka vya ukweli, hadanganyi. Sasa unaona amejitahidi kila namna akusaidie, lakini ameonekana kama mpuuzi tu, ameonekana kama mpumbavu tu.
老天爷可以剥夺他的。
Inafikia wakati sasa maisha yake yeye mwenyewe pia yamekuwa kama mzigo, na ni kutokana na kwamba basi yale mapenzi ambayo alikuwa anatarajia atayapata kwako, inaonekana hawezi kuyapata. Jamaa amefikiria, akasikiliza, akasema sasa yeye ameshafanya maamuzi yake. Amesema kuwa atakupenda kwa lolote, kwa hali yoyote ile. Anko yuko deep huyo. Sikiliza Ashing, kwa hivyo mimi niko chini ya miguu yako, niko chini ya miguu yako. Kwa kweli mimi ni binafsi, mimi si mtu wa kuachilia rahisi, kirahisi rahisi. Naomba utaniwia radhi kuhusiana na huyo Shankai, lakini mimi nampigania mwanangu.
我求你记。
Hebu endelea kuwa naye tu mpenzi wako, uwe naye tu mtoto wangu Yesha. Anakupenda sana eti. Sasa mgosi naye anameza mate, mate yenyewe hana. Kwa hiyo kuna namna anameza lakini hayapo. Hapo unamezaje sasa? Unapata hiyo picha mtazamaji? Kuna namna. Sasa akasema wewe Daomi Shi. Jamaa anaongeleshwa kule kashaondoka. Hey, basi unaambiwa mzee wa watu alipata tabu. Kajikunja pale maskini hajui cha kufanya. Mtazamaji, tukutane kwenye episode inayofuata itakuwa ya 52. Burudani lazima iendelee, tuone sasa kijana atafanya maamuzi gani.